Tumewahi kushuhudia mmoja kati ya beef kubwa kwa kutokea kwenye career ya kimuziki wasanii wawili toka Nigeria, Davido pamoja na Wizkid. Hawa jamaa kwa muda mrefu sana walikuwa wapatani, though later on wakaamua kuweka tofauti zao pembeni na wakawa washikaji. Baadaye msanii Burna Boy, baada ya kufanya vizuri kimuziki na kuwa considered ndani na nje ya Afrika, aliwahi kumchana msanii Davido kuwa utajiri wa baba yake unamfanya msanii Davido kuwa na penetration ya kimuziki nje ya Afrika, na hii ni kutokana kuwa baba yake kuna ujanja ambao anafanya. Msanii Davido hakujibu chochote, na kwenye moja ya interview aliyofanyia huko nchini Nigeria mwaka 2020 kwenye moja ya kituo cha radio alisema kuwa Burna Boy pamoja na Wizkid wameweza kuungana kwa pamoja kwa lengo la kumshusha yeye kimuziki, lakini anaamini hawatoweza kulifanikisha hilo. Hapo ikadaiwa kuwa tayari Davido na Burna Boy pamoja na Wizkid hawapo sawa. Wizkid hakujibu chochote, na alipokuja kuiachia albamu yake Made in Lagos, huo ndio muda ambao pia msanii Davido alikuwa anaelekea kuiachia albamu yake ya Better Times, wakuwa na Yana kupitia ukurasa wake wa Instagram akaiposti albamu ya Wizkid Made in Lagos, kisha akamtag na kuappreciate kile ambacho ameweza kukifanya, lakini Wizkid hakumjibu. Na pia Davido alipokuja kuiachia albamu yake Better Time, msanii Wizkid hakureact kama vile ambavyo Davido alifanya. Kwenye moja ya sherehe ambazo ziliweza kuwakutanisha wasanii mbalimbali Afrika huko Ghana, zilikuja kuvuja video zikiwaonesha Davido pamoja na Burna Boy wakizichapa kwenye moja ya club. Kitendo kikapelekea mpaka msanii Davido kureact kwenye mitandao ya kijamii kwa kudai kuwa atachana muziki, lakini baadaye akasema kuwa hakuna mtu anaweza kumfanya kuachana na muziki. Sasa baada ya hapo maisha yakaendelea, kila mmoja akaendelea na maisha zake za kimuziki. Sasa March 14 usiku wa Jumapili zilifanyika tuzo za Grammy, huku Burna Boy akihusika kwenye kipengele cha Best Global Music Album na kuibuka mshindi kupitia albamu yake ya Twice as Tall, huku Wizkid akihusika kwenye wimbo alioshirikishwa na msanii Beyonce, Brown Skin Girl, wakishinda katika kipengele cha Best Music Video. And baada ya tuzo hizo mbili za Grammy kwenda Nigeria, tuzo ya Burna Boy pamoja na Wizkid, msanii Davido hana noma. Baada ya ushindi wa wasanii hao toka Nigeria, alitweet kwa kuwapongeza, ambapo aliandika hivi: ushindi huu ni wa Nigeria kwa utamaduni na watu wetu. Hongereni sana washindi wetu. Akaandika bendera ya Nigeria, akamalizia na hashtag ya Grammy, kisha hashtag ya Forever Chalk. Imekuwa ni reaction positive sana kwa mashabiki wa muziki sehemu mbalimbali hapa Afrika, wengi wakimpongeza msanii Davido kwa kuonesha love licha kuwa hayupo sawa na wawili hawa. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man, Jacob Medekzedek.